Maana niliwaambia hata nyie mabinti, wacha kiherehere. Ukipata mchumba wakati mwingine tuliza miguu, tuliza miguu, endelea kumwomba Mungu. Na nyie mna viherehere. Yaani mtu kakusemesha leo, umewaambia watu 100, alafu nawaambia ambao wote mko sokoni na wenyewe wanatafuta soko, unawaambia habari za wewe kwamba jamani, mwenzenu naondoka kwenye kichanja cha soko, nimempata wa kunichukua. Unafikiri watakuangalia vizuri? Na wewe kiherehere kinakuponza. Ndio maana kila mchumba unayempata anakuacha. Kwa nini? Una kiherehere. Mabinti mko hapa? Punga mikono mabinti, acha viherehere. Ukipata mchumba kausha, mwambie prophet ya kuombee, waambie wazee, waambie wamama wa hekima wakuombee. Hao soko tayari limeisha. Wewe ukiwaambia wamama watu wazima kama hawa wana soko la kuombea wachumba. Mama tu mama, kuna mkaka mmoja nitamleta kwako. Hawa wamama wamesha kwepa mishale mingi hao. Akimwangalia tu kijana anajua huyu husband material, huyu hamna kitu humu. Amen. Sasa unaenda kumwambia, kumtambulisha binti mwenzako ambaye na yeye yuko sokoni. Unamwambia amesema tukale chakula hotelini twende wote. Jinga kabisa wewe. Yaani unampeleka mwenzako ambaye na yeye anatafuta soko. Unashangaa muko pale hotelini anapindua hapo hapo. Hapo hapo hotelini anaamua kukaa karibu naye. Yeye ndio wa kumchagulia vifinyango. Wewe shemeji yetu. Na mwisho sisi wanaume vichwa vyetu anayevijua ni Mungu tu. Unashangaa mwenzio anabadilisha msimamo hapo hapo. Lakini aliyempeleka mwenzake sokoni ni nani? Ni wewe. Mwenzio amesema tukale chakula, nenda wewe, unaleta kijiji. Ndio maana wakati mwingine mnaachwa kutolewa auti. Unasema yani alinitoa mara moja, hajaniita tena. Atafanyaje? Akikuita unakuja na kijiji. Aliyekwambia na bajeti ya kulisha kijiji kizima nani? Mchumba wangu hana shida, ana hela. Ana hela yule. Twende tu. Unafika hapo na wenzako hawana hata hekima, hawana nini? Kuku. Nusu, nusu. Juisi aina gani? Ile ya box ya India. Yaani wanaagiza vitu mpaka jamaa anaanza kuuliza hivi salio litatosha kweli? Huyu kaagiza kuku nusu na chips, huyu mwingine kuku nusu na nini. Alafu wengine utafikiri mapepo. Hata wakiagiza anakula kidogo anasema yani sisikii hamu ya kula. Wakati vyakula tayari hivi.